Urusi imeapa kulipiza kisasi baada ya kudai kudungua makombora 8 ya ATACMS yanayotengenezwa na Marekani yaliyofyatuliwa na Ukraine Jumamosi asubuhi. Makombora ya ATACMS yenye uwezo wa kushambulia hadi kilomita 300 yanachukuliwa na Moscow kama kuongezeka kwa mzozo huo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti kuwa ulinzi wake wa anga pia ulidungua drone 72 wakati wa mashambulizi hayo. Katika taarifa, wizara hiyo ilisisitiza kuwa vitendo vya utawala wa Kiev vinavyoungwa mkono na walezi wake wa magharibi vitasababisha hatua za kulipiza kisasi. Baadhi ya drone hizo ziliharibiwa katika mkoa wa kaskazini magharibi wa Leningrad, huku nyingine ikidunguliwa juu ya Kursk, eneo lililolengwa hapo awali na Ukraine wakati wa shambulio la kushtukiza msimu uliopita wa kiangazi. Matumizi ya ATACMS na Ukraine yanakuja baada ya Rais Joe Biden kuidhinisha mfumo huo wa makombora mnamo Novemba, ripoti zikisema ilikuwa ni kujibu hatua ya Urusi ya kupeleka wanajeshi wa Korea Kaskazini kupanua juhudi zake nchini Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametishia kujibu matumizi ya ATACMS kwa kombora lake jipya lenye uwezo wa nyuklia, Oreshnik. Mwezi uliopita Putin alidokeza kutumia silaha hiyo kuilenga Kiev kama jaribio la mifumo ya ulinzi wa anga iliyopelekwa na Magharibi. Kombora hilo lilitumika kwa mara ya kwanza mnamo Novemba likishambulia eneo la Dnipro. Ukraine nayo imeongeza mashambulizi yake ya drone, huku kamandi ya jeshi la anga la Ukraine ikiripoti kuwa Urusi ilifyatua drone 81 zikiwemo aina ya Shahid zinazotengenezwa na Iran kuelekea Ukraine kati ya Ijumaa usiku na Jumamosi asubuhi. Ingawa drone 34 aina ya Shahid na nyingine ziliangushwa, uharibifu mkubwa umeripotiwa katika mikoa ya Chernihiv na Sumy. Katika mkoa wa Leningrad, Governor Alexandra Drozdenko alielezea matukio ya Jumamosi kama ya kihistoria kwa idadi ya drone zilizodunguliwa. Maafisa wa Ukraine kwa upande mwingine walidai kuwa bandari moja huko Leningrad ililengwa kama hatua ya kimkakati kudhoofisha uchumi na uwezo wa kijeshi wa Urusi. Urusi imejibu kwa nguvu ikianzisha mashambulizi makubwa kote Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza kukamatwa kwa kijiji cha Nadia katika mkoa wa mashariki wa Luhanski na shinikizo lililoongezeka kwenye mji wa kimkakati wa Pokrovski huko Donetsk. Moscow imeonya kuwa msaada wa magharibi kwa Ukraine, hasa utoaji wa silaha za masafa marefu za usahihi, kimsingi unafanya NATO kuwa mshiriki wa moja kwa moja wa mzozo huo. Urusi inasisitiza kuwa Ukraine inategemea sana wataalamu wa magharibi kutumia mifumo hii ya hali ya juu. Kati ya hali ya wasiwasi inayoendelea, utawala mpya wa Trump umeashiria mabadiliko katika sera za Marekani, huku rais mteule Donald Trump akiapa kumaliza mzozo huo. Ukraine hata hivyo ina wasiwasi juu ya uwezekano wa kupunguzwa kwa msaada wa kijeshi chini ya utawala mpya. Wakati huo huo, majaribio ya kombora la hypersonic la Urusi Oreshnik yanaendelea. Kombora hilo linalofafanuliwa na Putin kuwa lina uwezo wa kusafiri mara 10 ya kasi ya sauti na halizuiliki na mifumo yoyote ya ulinzi wa anga iliyopo, tayari limelenga miundombinu muhimu nchini Ukraine, ikiwemo kiwanda cha kijeshi cha Yuzhmash huko Dnipro.